Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, msanii Alikiba hivi siku ya leo ameamua kujibu maswali ya mashabiki zake, lakini pia ameamua kuwajibu wale wote ambao walikuwa wanajiuliza ni nini sababu ya Alikiba kushindwa kuhudhuria katika ndoa ya Jux, kitu gani ambacho kilimpata, hakualikwa au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu tunafahamu wazi kipindi cha nyuma msanii Jux kabla hajawa na urafiki na msanii Diamond Platnumz, basi alikuwa na ukaribu sana na msanii Alikiba, walifanya mambo mengi sana. Ukiangalia ukaribu wao, watu wengi wakawa wanadai huenda wawili hao wakafanya hata collab, lakini ulikuwa ni urafiki tu wa kawaida na ni ule ushikaji fulani ambao ulikuwa wa karibu sana. Sasa Jux amefanya ndoa au amefanya sherehe mara kadhaa katika harusi yake, lakini hakuna sherehe hata moja tumemwona msanii Alikiba amehudhuria. Ukiangalia sherehe nyingi ambazo amezifanya, wasanii wengi wakubwa wa hapa nchini Tanzania waliweza kuhudhuria katika hizo ndoa zote ambazo Jux alizifanya na mwanamke wake au mke wake Priscilla. Sasa watu wengi wakawa na maswali, wanajiuliza huenda Alikiba hakupewa kadi au huenda Jux alimpatia Alikiba kadi na Alikiba hakufika. Kama ambavyo tunafahamu wasanii wengi wamekuwa wakimzungumzia Alikiba tofauti, wengine wakiwa wanadai msanii Alikiba ni msanii ambaye anadharau sana, ni msanii ambaye ukimwomba collab ni kama vile anakutoa, yani anakuignore, hatamani sana kukusaidia, vitu kama hivyo. Yani Alikiba amekuwa akiongelewa tofauti sana na wasanii wenzake, ni kama vile ni mtu mbinafsi, yani mtu ambaye hapendi sana kushirikiana na wasanii wenzake. Huenda kwa sababu Alikiba yeye yupo tofauti na wasanii wengine. Ukimwangalia Alikiba yeye yupo tofauti sana na hao wasanii wengine. Alikiba ni msanii, lakini hatujawahi kumuona ametoboa masikio, hatujawahi kumuona amechora tattoo, hatujawahi kumuona anafanya vile vitu vya tofauti ambavyo wasanii wengi wamekuwa wakivifanya. Sasa siku ya leo msanii Alikiba ameamua kujibu maswali yote hayo ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii juu yake kwamba yeye huenda alipewa kadi lakini hakufika kutokana na kiburi chake, kama ambavyo wasanii wenzake wamekuwa wakimzungumzia kwenye mitandao ya kijamii, au huenda hakupewa kadi. Leo msanii Alikiba ameweza kuyajibu hayo maswali yote. Alikuwa na interview katika media yake ya Crown Media na aliweza kuulizwa hili swali ili mradi tu aweze kutoa majibu kamili ni nini ambacho kilitokea kati yake na Jux. Ukiangalia hapo nyuma walikuwa washikaji, lakini kwa sasa hivi baada tu ya Jux kuwa na urafiki na Diamond, ni kama vile Alikiba ameamua kumtoa kabisa msanii Jux katika njia yake kwa sababu yupo karibu na adui yake. Sasa Alikiba aliulizwa kwamba ni kwa nini haukuhudhuria katika ndoa ya Jux, na ukiangalia wasanii wengi walihudhuria, msanii Diamond alihudhuria, msanii Jinako, msanii Billnass, wasanii wengi sana waliweza kupata nafasi ya kusherehekea pamoja na msanii mwenzao ambaye ni Jux. Sasa Alikiba aliweza kuzungumza wazi na kudai kwamba kitu cha kwanza ambacho anakifahamu, Jux na yeye walikuwa marafiki zamani, lakini kwa sasa hivi sio marafiki na sio washikaji, lakini pia sio mtu wake wa karibu ambaye anaweza kumwalika au kumsababisha akasogea katika sherehe yake au katika jambo lake la furaha, kwa sababu hayupo karibu naye tena. Lakini kitu kingine, msanii Alikiba amedai kwamba kwa sasa hivi yeye anaangalia ni aina gani ya marafiki ambao anatamani kuwa nao, kwa sababu amekuwa mtu mzima. Ukiangalia Alikiba anaenda miaka 36 kwa sasa hivi. Sasa ukiangalia anakuambia yeye ni mtu mzima, anaangalia pia na age ambayo yupo nayo, na ndio marafiki ambao anawatafuta kwa sasa hivi, na wala hatamani kabisa kuwa na marafiki ambao hawawezi kumpa faida yoyote. Sasa akaulizwa kwamba Jux ni rafiki ambaye alikuwa akupe faida yoyote au unamaanisha kitu gani? Msanii Alikiba akadai kwamba hapana, Jux sio kama alikuwa hana faida, lakini kwa sasa hivi ameamua kufanya mambo yake yeye mwenyewe. Ukiangalia marafiki ambao Jux yupo nao basi ni marafiki wa tofauti sana ambao yeye binafsi hawezi kuungana nayo, na Alikiba anakuambia rafiki wa rafiki yako ni lazima tu atakuwa rafiki yako. Sasa yeye hawezi kabisa kuungana na hiyo crew ambayo Jux kwa sasa hivi yupo nayo. Ukiangalia Jux kwa sasa hivi yupo karibu sana na msanii Diamond Platnumz, na ukiangalia wamefanya mambo mengi sana, wameshirikishana katika nyimbo mbalimbali, lakini pia wameweza kwenda kufanya show kubwa huko London.
Ambayo show hiyo tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine itamsaidia Jux kumpushi sana katika suala lake zima la kimuziki. Na hayo ndio majibu ya ALIKIBA ambayo siku leo ameamua kuyatoa kwa mashabiki zake, na waelewe kwamba yeye binafsi hakupewa kadi, na angepewa kadi basi angeenda kama rafiki na wala asingeacha kwenda, kwa sababu ni jambo la furaha, ni jambo la kufurahia kwamba mwenzao wameoa, basi ni lazima tu angeenda. Kumbe Jux hakumpatia kadi msanii ALIKIBA, na ndio maana ALIKIBA hakuweza kabisa kuhudhuria katika harusi yoyote au sherehe yoyote ambayo Jux aliweza kuzifanya sherehe tofauti tofauti. Kumbe hakupewa kadi. Ni nini sababu ya Jux kutompa ALIKIBA kadi? Na huku ukiangalia waliwahi kuwa marafiki hapo nyuma, au huenda adui wa rafiki yako ni adui wako pia, kwa sababu ukiangalia Jux yupo na msanii Diamond, na msanii Diamond hapatani kabisa na msanii ALIKIBA. Ni kama vile Jux na yeye ameamua kubezi katika upande mmoja, yani kwa sababu yupo na msanii Diamond basi hawezi kabisa kuwasiliana na msanii ALIKIBA, kwa sababu huenda anajua kabisa ataharibu urafiki wake na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu wao watu wawili wamekuwa hawaelewani, na ndio maana hauwezi kumuona kabisa msanii Diamond pamoja na msanii ALIKIBA wanakuwa sehemu moja, wanazungumza au wanafanya mambo kwa pamoja. Ni wasanii ambao wana bifu la muda mrefu sana ambalo hatujui hili bifu chanzo chake kikubwa ni nini, nini ambacho kilipelekea hao watu wawili kuendelea kuchukiana kwa miaka mingi kiasi hichi, mpaka kupelekea kwa sasa hivi kila mtu anaishi kivyake, kila mtu anafanya mambo yake, hakuna salamu, hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yao wawili. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.